Takribani wahamiaji 94 wamenusurika kifo baada ya kukosa pumzi kwenye lori la mizigo walilokuwa wamepanda wakitokea katika jimbo la Veracruz nchini Mexico. Maafisa wa Mexico wameyasema hayo na kueleza kuwa wahamiaji hao walikuwa wanatoroka katika maeneo yao waliokuwa wanaishi na kupanda lori ambalo lilitekelezwa kwenye barabara kuu ya mji wa Acayucan nchini humo. Mkuu wa ofisi ya uhamiaji wa jimbo hilo, Carlos Enrique Escalante, amesema wahamiaji hao walilazimika kutoboa matundu ya kontena ili kuweza kutoka nje, huku wengine wakitokea kwenye paa. Escalante amesema wakazi wa karibu wa eneo hilo walisikia kelele katika kontena hilo, hivyo wakaenda kuwasaidia, ndipo idadi kubwa ya wahamiaji walipokimbia baada ya kufunguliwa. Licha ya wahamiaji wengi kukimbia, lakini walisalia 94 ambao wakakabidhiwa kwa maafisa wa uhamiaji na ikabainika kuwa walitokea sehemu tofauti ambazo ni Guatemala, Honduras na El Salvador. Hayo yamejiri wakati ambao kuna janga lililotokea mnamo Juni 2 katika miji ya San Antonio na Texas nchini Marekani, ambapo wahamiaji 52 walifariki dunia kutokana na kuachwa kwenye treni lenye joto kali. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.